These things are happening on the watch of government. The OCS will pretend kwamba he doesn't know what happens in police cells. Actually today if you are thrown in a police cell, shukuru Mungu kama utatoka hapo. Hata mimi nikikuwa pale EACC walikuwa wananiambia utapeleka Natembeya Kilimani police station ama utapeleka kule Kileleshwa. Nikasema nikipelekwa kule before something is done to me, nitajimaliza tu. I'll find a way of killing myself. Kwa sababu I knew what they were going to do to me. Luckily yule OCS yule wa EACC akasema Natembeya atoke hapa, maana kuna kitanda hapa, wacha atalala hapa. And all for what? All for what? All for what? We pretend we are a God-loving country. Sisi ni Wakristo sana. But the things which we do to each other are not good things. Sio mambo mazuri. We are just Christians wakati tuko kanisani. Tukitoka hapa nje tunaanza ukabila, tunaanza kufinyana, tunaanza kufanyana mambo mabaya. Tunangojea Jumapili ikifika turudi hapa tupige magoti tena tunajisafishe tena. Can we just live a Christian life? Na tupendane tu. The president is not above the law. Tukiambia rais kwamba hiki ni kibaya, hiki ni kibaya, ni kibaya. Just listen. Just listen. Because hakuna mtu ambaye anachagua kuwa president, hakuna mtu ambaye anachagua kuwa governor. We all come and beg for your votes. Mtuajiri tupewe kazi tuwafanyie kazi. Na baada ya kupewa kazi tunakuwa wakubwa kuliko wale ambao wametuajiri kazi, hawezi kuongea, wakiongea watu wanafinywa, watu wameogopa. So me, I knew what was coming for me. Kama ningetaka ningetoroka. What was this so difficult about Reverend Okinde hata kupiga simu nasema governor unahitajika hapa. Ama wewe ni mshukiwa, report mahali fulani, I'll have reported there myself. Singetoroka, natoroka kwa nini? So mazee come waharass watoto wangu, waharass bibi. They have carried everything, certificates zangu za shule zote wamebeba, birth certificate watoto wamebeba, kila kitu, masimu. They carry everything mpaka masuruali za ndani wanabeba. Sasa hiyo, what is that? All because somebody somewhere anataka tu onekane kwamba uko corrupt. And my people of Trans Nzoia, you know me. Ile kazi nimewafanyia kwa miaka miwili, huwezi compare na ile kazi ambayo Khaemba alifanya for 10 years. So let's wait and see the kind of evidence they're going to produce in court. Kwamba Natembeya amefanya hivi, amefanya hivi. Don't just abuse power because you have got the power to abuse power. So watu wetu tuendelea kuombeana. Kuna wale ambao wanasema Natembeya, ndugu zetu Waluhya, wale viongozi wanasema Natembeya ni kijana mdogo, haelewi siasa, tutamfunza. But vile tu mimi nimeanza kuongea mambo ambayo yanahusu watu wetu. Why don't you deal with me man to man? Mbona mnakimbia kwa polisi, mnakimbia kwa EACC na mnajifanya wewe ndio nyinyi ndio mmebobea kwa siasa? Ni kama yule mtoto mdogo anakuchokoza, ukifanya hivyo anaingia kwa skati ya mama. So they are running back to government to do politics for them. Otherwise, watu wa Mungu, sisi tunaomba tu mtuombee, tukuwe na ujasiri because everybody has been cowed. If you haven't been cowed, you've been bought. So then, nani ataongea kwa niaba ya mwananchi kwa sasa? Mimi nimejitolea. I'm ready. I've served this country for 26 years with distinction. I've been given state honors. They're not easy to get. I've done my bit. So the remaining bit, if it means to sacrifice even my life for the sake of our people, I am ready. So anybody who thinks they're going to cow me, especially when it comes to saying the truth, they're basically wasting their time, their valuable time. Tukubaliane tu kwamba we need to grow as a country, and for us to grow, we must work together as the good people of God that we are.